Ubalozi hauwezi kumlazimisha bosi alete pasipoti. Ubalozi sio kituo cha polisi. Ni kosa kubwa sana ambalo ndugu zetu wanayafanya, ni makosa makubwa. Tumekuwa ni kupe, tunawanyonya ndugu zetu. Mtu katoka hapa na umaskini wake, kajichanga, kapata kazi, anapambana kule, alafu wewe unazidi kumnyonya. Kwa hiyo ma agency, please, nakuombeni, please, msile haramu.
Sawa. Hii semina ambayo labda nyinyi mnatoaga ya mafunzo kwenye magrupu, labda kwenye mitandao, labda msichana akiwa anatoka huku sasa anaenda kufanya kazi nchini Oman, elimu ya kujua kama agent anatakiwa ndo yani yeye awe Bennett na agent, kuhusu kutoroka, kuhusu kwenda ubalozini, uwaga wanapewaga pia na hapa kabla hajaondoka kuja Omani, au ni mpaka akishafika Omani ndo akishakutana na grupu la Tadio ndo atapata? Kwa sababu wengi wanakwambia mimi nilikuwa sifahamu, mimi nilikuwa sifahamu. Na kwa kumalizia, labda mtu anayetafuta kazi Oman amesha labda ndo amepata, anatafutaje kazi mpaka anafika Oman? Na akishafika Oman anatakiwa kufanya nini?
Tuanze na hizo elimu.
Ile
Elimu ni kwamba agency wa hapa Tanzania, maagenti wa kazi wanatakiwa wamtrain, kwa sababu yeye ni tunamuita ni recruiting agent. Recruiting agent au agency wa kutafuta kazi anatakiwa amtrain mfanyakazi wake au mteja wake kwa mujibu wa kazi ambayo anaenda kuifanya. Mfanyakazi wa ndani anatakiwa amtrain kwa mujibu wa anajua kupika, anajua kusafisha, anajua kupiga pasi. Kama ni client au ni mteja ambaye anakwenda kulea mtoto, lazima ampe training za kumlea mtoto. Sometimes mtoto anaumwa, jinsi gani ya kumpa dawa, zile tunaita za clinical services, awe anazifahamu kabisa. Yani ikiwa ni mteja wa kwenda kushughulikia wagonjwa au wazee, kuna elimu yake anatakiwa apewe. Agency wa Tanzania, sio wa Omani. Agency wa Tanzania anatakiwa ampe zile elimu. Lakini hii tuseme pengine TAESA inaweza kutusaidia hapa. TAESA inahitajika iwe ni baba wa hizi agency companies, kwamba TAESA iwe ni watchdog kwa hizi kampuni. Je, huyu mfanyakazi anakwenda nchi fulani kwa kushughulikia wazee, je, huyu mfanyakazi ana elimu ya kwenda kushughulikia wazee? Ataenda kuua huyu? Ana elimu ya kwenda kupika? Ataenda kupika nini huyu? Asienda kupika sumu huyu jamani. Kwa hiyo elimu lazima itolewe. Alhamdulillah ndugu zetu wa Tanzania ni wapishi wazuri, ni walezi wazuri. Unaona, kwa hivyo hizi elimu zitakiwa ziongezwe. Kwa agency wa Tanzania wafanye hili jukumu. Japokuwa agency wa Omani au wa zile nchi pia wanatakiwa vile vile wakifika kule ukishakuwapokea, kabla sio bosi ampokee airport, kwa sababu kuna mtindo huo hapa. Agency akishakula dili, ashaweka milioni zake 3, ashamsafirisha mfanyakazi, bosi anampokea mfanyakazi airport.
Ndio.
This is completely wrong. Anatakiwa apokewe na agency wa Omani. Mfanyakazi wa Tanzania kaenda pale, agency wake wa Omani anampokea, anakwenda kwenye ofisi ambayo imemleta pale. Anajua ofisi yangu ni fulani, anakuja kumchukua kupitia ofisi ambayo amemwombea yule mfanyakazi,
Ile hata akipata matatizo inakuwa okay.
anajua wapi pa kukimbilia. Au ikitokea tatizo, huyu agency wa Omani anaweza kuwasiliana na agency wa Tanzania. Kama kuna mawasiliano mazuri, hata ubalozi wahusiki hapo, kwa sababu wale wameenda kutoa sheria za kazi za Tanzania, agency, sheria kazi za Omani kwa boss. Ubalozi ni facilitator wa mwisho, kwa sababu ubalozi, maana siku hizi kuna economic diplomacy. Sio ubalozi pale unaanza kuhangaika, sijui mdada wa kazi, sijui nini. Wale madiplomasia wa kiuchumi sasa hivi tunaenda kuangalia vipi mizi za kiuchumi, japo Tanzania ndio pale kwa ajili ya kufanya kazi, lakini isiyo tunauzonga sana ubalozi kwa kesi za
Za wadada. Okay. Na hao maagent bubu, umesema agent anatakiwa mpokee amfikishe ofisini. Na wao wanakwambia kisha safirishwa na agent, agent anakuwa mtafuti tena, agent ana ofisi, hajui pa kumpata, wenyewe wanaita maagent bubu.
Ndio.
Sasa unavyosema kwa mfano msichana amesafirishwa na agent bubu, amefika Oman, amepokelewa na madam.
Kwanza hapo tunaona kwamba utaratibu umekiukwa.
Manake wewe umesafiri, kwa sababu labda tufahamu, mimi nimesafiri mpaka Omani, sina agency. Vipi nimesafiri? Utajiuliza swala hilo.
Bila mkataba wanasemaga.
Bila mkataba, bila mkataba. Vipi nimesafiri? It's very clear kwamba nchi yote bwana, una visa na una tiketi, you are eligible kusafiri. Lakini je, unasafiri kule kwa nia gani? Wewe umeenda kule kutembea au umeenda kufanya kazi? Kama umeenda kufanya kazi, wewe mwenyewe unatakiwa ujilazimishe uendane na kanuni za taratibu za kazi ambazo zimewekwa na Tanzania. Mimi Omani nikipata visa ya Omani, nikipata tiketi kwenda Omani au na barua ya mwaliko kwamba nakwenda Omani, naweza kusafiri. Mamlaka ya Tanzania haina uwezo wa kunizuia, haina mamlaka kunizuia kwa sababu tayari kimataifa nimefika kiwango cha kusafiri. Mamlaka za Omani haziwezi kunizuia kwa sababu tayari nimetimiza viwango vya kusafiri. Lakini tuna taratibu za pembeni ambazo tumeziweka ili usipate tabu wewe. Unaenda kufanya kazi, fuata taratibu hii 1 2 3, lakini umezikiuka hizi taratibu ambazo zimewekwa, unapitia njia ya panya kwa sababu tushapata tiketi unakwenda kule. Kwa hiyo hukupitia kwa agency ambaye ametambuliwa na serikali ya Tanzania au anatambuliwa na serikali ya Omani na ubalozi wa Tanzania nchini Omani.
Wow.
Kwa hiyo huyu atakuwa amekiuka taratibu. Sasa leo unataka kufuata taratibu. Baba ameshakwambia mwanangu, ikifika saa 2 usiku wewe umeshaingia ndani. Mimi unakuja kunigongea saa 4 usiku nataka kuingia ndani. Mimi ni mwenye nyumba yani. Nikikuadhibu na kwa vipi? Nikwambia bwana leo mwanangu lala huko huko nje. Mimi nitakuwa na makosa? Sina mwadhibu mwanangu. Sisemi kwamba ubalozi unatuadhibu. Unataka tufuate taratibu.
Kati sheria.
Tufuate sheria ambazo zimewekwa, mwongozo ambao umewekwa. Hicho ndio ambacho tunatakiwa tukifanye. Na hichi dada Zari, naomba tukihimize sana wakati tunafanya mahojiano na ndugu zetu wale kwamba wafuate taratibu za zilizowekwa. Kuna taratibu kuu au kuna sheria mama, lakini vile vile kuna miongozo ya zile sheria. Kwa hiyo hii ni jambo muhimu sana tulihimize kwamba ndugu zetu wakienda kufanya kazi wafuate hizi taratibu ambazo zimewekwa. Una haki ya kusafiri popote wakati wowote kama una tiketi na una visa unapoendea. Ila unakwenda kule kufanya nini? Kama una kwa kazi, kama unakwenda kwa kazi, maana kuna taratibu nyingine hizi za ziada natakiwa nizifuate ili nisipate matatizo, au nikipata tatizo kwa urahisi ubalozi wangu uweze kunisaidia, lazima niwe nimezifuata hizi tatizo. Si kwamba hautakusaidia, utakusaidia, lakini una haki ya kukwambia bwana, wewe ulikataa hizi taratibu, basi aliyokuleta mwambie akusaidie. Very simple yani.
Sawa, kwa Omani maswali ni mengi sana. Ili naomba liwe la mwisho, yaani imebaki maswali mawili. Kuna la kwanza ambalo nitaka kulisahau, muhimu sana.
Karibu.
Msichana anapokuwa labda ametafuta kazi nchini Oman, nani anamlipia ile medical report kwenda hospitali kupima? Nani anamnunulia ticket? Nani anamtengenezea passport?
Swali zuri sana. Kwanza tuanze na passport. Bila kuwa na passport huwezi kusafiri.
Ndio
Passport lazima uwe nayo. Mimi nakuhitaji wewe mfanyakazi wangu, lakini huna passport. Lakini passport sio ya kwangu mimi, hata kama nimekulipia. Kuna wengine watakwambia bwana, okay, nifanyie passport, nakuletea hela passport, au mimi sina hela passport, nataka kusafiri nije kufanya kazi kwako. Na natuma hela ya passport. Agent nani, bosi anatuma pesa ya passport. Hastahiki kutuma hela ya passport yule.
bosi.
Bosi hastahiki yani. Ni kukusupport wewe tu ili uweze kwenda. Lakini passport ni yako wewe ndugu yangu Mtanzania, wewe ndio ulipie, ni mali yako wewe.
Au ndo maana ukifika kule bosi anachukua passport.
Tunakuja huko. Kwa hiyo ile passport mimi na bosi anaweza kailipia kwa kufacilitate uje haraka. Moja hilo. Lakini la pili, kuna medical hapa Tanzania unatakiwa uifanye, lakini kuna medical Oman unatakiwa uifanye. Hayo ni makubaliano, nani atalipia hizo. Ili mchakato uende haraka, bosi atalipia au agency atalipia, alafu atamchaji bosi. Lakini kuna agent vishoka, wewe umefahamike, kuna agent vishoka hata ambao sio vishoka. Unaona? Anataka apige dili humo humo, wapo hao, atamkamua yule mfanyakazi, bwana mimi nimekufanyia passport, ndio atasema hivyo, nimekufanyia passport, nimekufanyia medical hapa, kuna medical ya Omani, sijui kuna visa, sijui kuna labor clearance ya Omani kule, ilipie ile permit, yani work permit. Kwa hiyo yote hili agency hapa anamsingizia mfanyakazi alipe. Kwa hiyo atakuta mfanyakazi pengine miezi 6 au miezi 3 au miezi 4, anafanya kazi, hela yote anaipata anamtumia agency.
Anamtumia agent. Mm.
Ni kosa kubwa sana ambalo ndugu zetu wanayafanya, ni makosa makubwa. Tumekuwa ni kupe, tunawanyonya ndugu zetu.
Mm.
Mtu katoka hapa na umaskini wake, kajichanga, kapata kazi, anapambana kule, alafu wewe unazidi kumnyonya. Kwa hiyo ma agency, please, nakuombeni please, msile haramu, mle haki zenu. Una haki yako ya agency, unatakiwa uridhike nayo. Tafuta client wengi au customers wengi uweze kupata dawa, sio uamini wachache kwa kujitajirisha.
Mm.
Kwa hivyo zile ni haki za wafanyakazi ambazo wanazichukua wale maagency.
Agent.
Bosi analipia kwa sababu ya kuharakisha mchakato.
Yeah, lakini sio la
Lakini sasa kinachotokezea, mimi nishakufanyia process zote, nimeshalipia, umeshakuja nje au ushakuja Omani for example,
Mm.
baada ya mwezi mmoja naambia siwezi kufanya kazi, nimeshatumia karibu pengine milioni 7.
Mm.
Tunazungumzia riali 1000 kumtoa mfanyakazi Tanzania, process zote zikamilika, hazipungui riali kati 700 mpaka 1000. Unaona, riali 700 mpaka 1000, tunazungumzia milioni 5 mpaka milioni 7 hizo.
7. Mm.
Milioni 5 mpaka milioni 7. Ndani ya mwezi mmoja unaniambia mimi siwezi kufanya kazi, mimi nitaka nibadilishe agency, mimi hivi, mimi hivi. Je, kama mimi binadamu sina unyongo, sina moyo, nitakwambia nilipe.
Mm. Mm.
Swala linakuja au wale tunajiuliza kwa nini nikulipe mimi yani?
Mm.
Sasa mimi hii gharama nimeitumia, nimetoa labor clearance ni 300 riyals pengine, au pengine inaanzia pengine 120 au 2, inategemea na aina ya kazi. Unaona? Nimekufanyia passport. Passport atakwambia agency wa huko atamwambia bosi kule pengine riali 150. Umefahamu sijui?
Ndio.
Kuna medical hapa, kuna karibia 300,000. Kuna nauli, kuna hichi na hichi, kuna hela ya ndege. Kwa hiyo tunazungumzia kati ya riali 700 mpaka 1000, inategemea sana wapi anakwenda.
Mm.
Kwa hivyo hizi pesa ambazo anazitumia huyu boss ku facilitate process ifanyike haraka, alafu ukifika baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, unamwambia sitaki kazi, siwezi, au nibadilishie, wanatoroka.
Hutaki kazi au unatoroka. Mm.
Jamani, na hawa ni binadamu, hii pesa waiokoti. Tusione kama Omani kuna visima vya mafuta tukasema kuna wese hawa na wese bwana, au wana bahati ya mtende kuota jangwani, mti pekee wanata jangwani.
Mm.
Kwa hiyo zipo, sio hivyo jamani, maisha ni magumu sana popote pale.
Mm. Mm.
Hapa Tanzania tunaweza kusema sometimes maisha ni mazuri nyumbani kuliko pengine huko nje.
Mm.
Watu wana haha zaidi, inategemea vipi channel unazitengeneza.
Kweli. Kwa hiyo sasa hii hela anatakiwa alipe huyu msichana ambaye ameamua kufika Omani, afu kakaa mwezi mmoja akasema sitaki kazi, nataka kurudi nyumbani. Maana hizi ndo zao. Anakwambia mimi nimekuja nimekuta huku kazi ngumu, sijui ghorofa lina sebule tatu, mimi nashindwa kudeki, natakiwa nifanye usafi kila siku, hela yenyewe mshahara lialimia. Sasa labda pengine anapoondoka huko anaambiwa anakoenda ni nyumba aina gani,
Hiyo inatokezea maagenti wanakuwa kwa sababu anataka apige deal, hamuelezi ukweli mfanyakazi au ni nyumba ya aina gani, badala ya kumwambia nyumba bwana ni gorofa 2, gorofa 3.
na mwelezi ukweli. Mm.
Zile nyumba kwanza tuweke kwenye vichwa vyetu kwamba zile nchi zimeendelea.
Mm.
Sio unaenda nyumba ni nyumba pengine ni zipo nyumba za chini, kama sio kama zipo nyumba za chini, nyumba vitatu, unaona? Lakini kawaida katika mazingira ya kawaida nyumba haipungui gorofa 2. Kwa hiyo mtu akienda kufanya kazi Oman au nchi za Gulf ajue kwamba anaenda kwenye nchi ambayo ni developed, ambayo imeendelea. Kwa hiyo atakwenda kufanya kazi kwenye nyumba ya gorofa. Nyumba ya gorofa haipungui vyumba 6, 7 pengine. Kwa hivyo inategemea agent wake vipi atamwambia. Maagent mnatakiwa mchukue information za ukweli na muwape information hizo wafanyakazi za ukweli kabisa, ili wakifika kule wasione mazingira ni tofauti.
Kwa nini wasichana wanapelekwa leba? Hilo ndo la mwisho. Na leba ni nini maana ya leba?
Swala zuri. Leba ni wizara ya kazi. Wizara ya kazi ina kitengo cha usalama. Kitengo cha usalama ni kuhifadhi wafanyakazi, si kituo cha polisi wala sio jela, ni detention point ya kuhifadhi.
Wala sio jela. Mm.
Kwa sababu gani? Mfanyakazi ametoroka, for example, mara nyingi anakwenda pale ni mfanyakazi ambaye ametoroka sehemu yake ya kazi. Ukitoroka, jambo la kwanza Bosi anachokifanya ni kujiweka salama yeye, kwa sababu wewe ni binadamu, umetoka nyumbani kwake chini ya dhamana yake, umeenda nje, umepigwa, umeumizwa, umeuawa, umepata maradhi, umeiba, umefanya uhalifu. The responsible person ni bosi wako. Leo umetoka nyumbani kwake ili aweze kujiweka salama kwenye mikono ya serikali asipate hatia. Jambo la kwanza atakwenda kuripoti leba. Maanake leba ni wizara ya kazi, Ministry of Labor. Maanake ile ni Ministry of Labor, wizara ya kazi. Atakwenda kukuripoti kwamba mimi ni mfanyakazi fulani bin fulani au fulani binti fulani ametoroka, pasipoti yake hii hapa. Atatakiwa alete tiketi, atalipia gharama ya tiketi, kwamba siku ambayo ataonekana yule mfanyakazi, wanamkamata security ya wizara ya kazi, wanampeleka detention na wanamsafirisha endapo atakuwa ana vitu vyake vya kusafiria, pasipoti. Kama hana pasipoti, mamlaka haziwezi kumsafirisha. Ifahamike kwamba passport ndio kibali pekee kinachokuruhusu uweze kusafiri. Umekamatwa, pasipoti yako umeitelekezwa kwa bosi wako, wewe hautoweza kusafiri. Kwa hapo lazima itashirikishwa ubalozi. Ubalozi utampigia simu, hiyo ni kazi ya ziada ambayo inafanya ubalozi. Inawapigia simu mabosi wako kama watakuwa na contact. Kuna Mtanzania 1 2 3 tumeletewa kesi na leba kwamba anataka kusafirishwa lakini hana pasipoti. Pasipoti uko nayo wewe. Bosi akisema bwana, mimi pasipoti hajanipa, kuna ushahidi gani kama kapewa pasipoti? Pasipoti yake okay, pengine kaipoteza mwenyewe au aliondoka na pasipoti yake.
Na tunaona tabia kusema mabosi wanawanyang'anya passport.
Unaona? Kwa hiyo kuna ushahidi gani ambao utamfanya bosi aeleweke kama kachukua pasipoti? Pengine haupo ushahidi. Ubalozi hauwezi kumlazimisha bosi alete pasipoti. Ubalozi sio kituo cha polisi cha kumlazimisha bosi alete pasipoti ubalozini. Endapo itabidi, ikibidi, ubalozi unaweza kufacilitate kutoa ETD, Emergency Travel Document kwa Mtanzania. Lakini Emergency Travel Document ili itolewe kuna taratibu zake. Wewe utakuuliza katika kujaza ile fomu, inakuuliza pasipoti yako imepotea, pasipoti yako imeharibika au iko wapi yani. Kama imepotea lazima uje na ripoti ya polisi. Kwa maana yake wewe mwenyewe ulipoteza pasipoti, unakwenda kituo cha polisi, unatoa ripoti ya polisi, unapata statement, unakuja unaombewa ATD as per your information ambayo kwa mujibu wa maelezo ambayo umeeleza, pasipoti imepotea, una nani ya polisi. Pasipoti imeharibika, ulete uthibitisho kwamba pasipoti imeharibika ili uweze kupata ETD. Labda hatufahamu tu kwamba ETD wasione kama ni rahisi tu, ubalozi unaweza ukatoa tu hivi hivi, au migration inaweza kutoa tu hivi hivi. Migration au serikali ya Tanzania ilikupa pasipoti wewe kama dhamana, na ile ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unatakiwa uitunze na popote ulipo uhifadhi. Ukiipoteza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki ya kukunyima, ina haki ya kukuuliza, na pengine sijui, ina haki pengine ya kukushtaki, ya kuidharau pasipoti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Ndio.
kwa sababu pasipoti ile inaweza kuchukuliwa na mtu ambaye ni mhalifu akaitumia vibaya, italaumika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Kwa hivyo vitu lazima ndugu zetu tufahamu hivyo vitu. Kwa hiyo leba ni sehemu ya detention point. Pale kwa process zako zimekamilika, utasafirishwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Wizara ya Kazi. Bosi wako tayari alishaweka ripoti, alishaweka passport, tiketi yako. Kama hajaweka tiketi, kwa taratibu nyingine ambazo kama serikali ya Omani wanakuwa wanazitumia.
Na free exit bado ipo wazi.
Free exit ipo hadi Disemba, na tunawahimiza ndugu zetu waitumie fursa hii kwa wale ambao wamesoroe. Hadi Disemba unaweza kama uko salama, uko clear, lakini hauna jinai, una pasipoti yako ya kusafiria na uko salama na bosi wako mliachana zamani, hajakushtaki.
Hauna jinai.
Pia wafahamu kwamba jamani, ukiondoka kwa bosi unaweza kuondoka basi. Mimi kama nilivyosema tu, ni binadamu, tuna nyongo na sisi tuna moyo yani. Unaona kwamba mimi nimetumia hela nyingi alafu kaondoka tu hivi, naweza kushtaki bwana kanibia hela na kwa kia maksudi tu basi, na mimi nikuwaza na mimi nikukwaze tu maksudi, kibinadamu jamani, hii ni kibinadamu yani, kwamba umenikwaza na mimi nitakukwaza. Nitaweka kwenye comment kwamba mfanyakazi amekimbia na pengine kaniibia fedha taslim kadhaa. Hichi kitakukwamisha wewe, maana una jinai la wizi. Kwa hiyo tufahamu hivi vitu ndugu zetu, heshimu taratibu na kanuni za kazi na za kuajiriwa.
Sawa, ninayezungumza naye hapa ni mkurugenzi wa Al Jazeera Cargo, lakini pia ni mwenyekiti wa Tadio. Ukitaka kusafirisha mizigo na Al Jazeera Cargo unatakiwa kufanyaje ili uweze kufikisha mzigo wako hapa na kufika sehemu ambayo inatakiwa na kwa usalama zaidi? Na huduma zenu mnatoaje toaje?
Asante sana. Al Jazeera Cargo ni kampuni ya usafirishaji kutoka kwa sasa tunatoka Oman kuja Afrika Mashariki. Unachotakiwa kufanya, unatupigia simu, tunakuja kufuata mzigo wako popote ulipo ndani ya Oman. Lakini pia unaweza ukaja ofisini kwetu ukaleta mzigo wako. Kuna njia mbili za kusafirisha. Njia ya kwanza tunatumia meli, lakini njia ya pili tunatumia ndege. Usafiri wa meli kwa sasa tuna kila mwezi tunaondoa mzigo wa meli mara moja, lakini kila wiki tunaondoa mzigo wa ndege. Kwa hivyo tupigie simu. Namba zetu za simu ziko hapa chini, email zetu zipo, wasiliana nasi, tutakuja kuchukua mzigo wako popote pale ulipo ndani ya Oman, au fika ofisini kwetu Mabela. Na ukifika ofisini, mzigo sisi tuna utreat, tuna upack kwa mujibu wa usalama wa mzigo wako. Tunafanya wrapping mizigo special, tuna treat special, tunaisafirisha. Ikifika Tanzania tunakupigia simu au tunampigia simu mtu wako, mzigo wako umeshafika. Kama hujakamilisha deni, kamilisha deni lako uje uchukue mzigo wako. Ndani tuna siku 7 sisi. Kawaida Al Jazeera Cargo tuna siku 7 za free. Kuna kuhifadhia mzigo wako. Siku ya 8 kuna charges za storage, kwa sababu kazi yetu sisi ni kusafirisha mzigo na sio kufika mzigo ofisini kwetu ubaki ofisini. Unatakiwa mzigo uje uchukue mzigo wako. Kwa hiyo kamilisha malipo njoo uchukue mzigo wako. Ukipigiwa una charges za kuweka mzigo baada ya siku ya 8, hilo linakuwa ni juu yako mwenyewe, utalipa kwa sababu mzigo wako ni amana kwetu. Kwa hiyo tafadhali fika ofisini kwetu Ilala, Dar es Salaam, ofisi ziko wazi 24/7, ila tu baada ya saa 4 za usiku tunakuwa tunafunga.
Lakini hujataja namba, labda pengine hatumii Instagram, hajui namba yanafikaje hapo Mabela, hajui namba ya kupiga simu anafikaje hapo. Maana umesema delivery, yani unaufuata. Na maana kama mimi nakaa Sinza, nataka kusafirisha mzigo, naweza kupiga simu hapa ukaufuata Sinza, si ndio?
Pia tuna service ya delivery. Ikifika hapa mzigo tunakupigia simu, mzigo wako umefika. Kama ulilipia na delivery Oman, tutakufikishia mpaka ulipo. Kama hujalipia delivery, unataka kufanya delivery kutoka hapa, piga wajulishe tu wafanyakazi wetu, watakuletea mzigo wako hadi nyumbani. Na delivery ndani ya Tanzania vile vile tuna delivery ndani ya Tanzania. Hiyo service rasmi ya pick and delivery ndani ya Tanzania itaanza Januari inshallah, panapo majaliwa. Tupo katika kuweka mikakati, systems, mifumo kwa maana ya kuita na kuja kuchukua mzigo wako. Sasa hivi tunaifanyia kazi ili hiyo system iweze kufanya kazi. Kwa hivyo tunafanya delivery ya ndani na mizigo yenu iko salama kwetu. Kwa Tanzania 0749 49 40 40 Dar es Salaam. Wa Zanzibar ni 0749 49 49 35.
Kwa hata kama kuna shoga yangu huko Oman nataka nimtumie dagaa, naleta hapa zinafika.
Kuchukua mzigo hapa kupeleka Oman tunaufanyia hiyo process ni kuna mchakato lazima ukamilike hapa Tanzania tuweze kupeleka Oman.
Okay.
Kwa hiyo tupo katika mchakato sasa hivi.
Sawa.
Ikikamilika tutatangaza rasmi. Lakini kama una mzigo mdogo tu kwa sasa hivi uleta, tutakupelekea.
Sawa, hii ni Global TV, mimi naitwa Zaliam Adam Tabuenjani naye Zakaria pamoja na Salim pamoja na Jackson ambao tumekuja kwenye uzinduzi wa kufunguliwa kwa kampuni ya usafirishaji ya Al Jazeera Cargo ambayo inapatikana Ilala, mtaa wa Arusha. Lakini Al Jazeera Cargo iko Oman, ipo Zanzibar, ipo na hapa, na mkurugenzi kataja namba. Akaunti yao ya Instagram inaitwa Al Jazeera Cargo. Ukiingia pale unapata maelezo yote ambayo labda unahitaji na namba zao za simu ziko pale. Kwa hiyo kama unataka kufikishiwa mzigo wako kwa usalama bila wasiwasi, wewe unauleta unaondoka, unasubiri tu ufike, maana kesi za kusafirisha mizigo ni nyingi sana. Kwa hiyo Njoo Al Jazeera Cargo ili usafirishiwe mzigo wako kwa usalama. Endelea kufuatilia Global TV.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.